Hali gani ndugu mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Disemba tarehe 9, 2024. Karibu tuweze kupitia zile habari kubwa katika kurasa mbalimbali za magazeti, tukianzia na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa zinasema Mbowe Tundu Lissu waipasua Chadema. Katika habari hii ipo ukurasa wa 4 na 3 ambapo inazungumza kuwa wanachama viongozi wagawanyika kambini tofauti huku hofu ya mpasuko ukiongezeka zaidi. Askofu Bagonza azungumzia mvutano akitoa angalizo. Wachambuzi wa siasa wadau wataka Lissu Mbowe wasiandamane kwa hoja. Gazeti hili, hizi ndizo habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Pia habari zingine ni kuhusiana na uteuzi wa Rais Samia aliyofanya mabadiliko. Basi wachambuzi upanga pangua wachambua panga pangua ya Rais Samia. Katika zile habari hizi wameweza kuzieleza ukurasa wa pili. Pia asili ya uhuru wa Tanganyika, kama unafahamu tayari leo ni siku ya uhuru, siku ya uhuru kabisa katika taifa letu. Pia anasema mapya mauaji ya mfamasia mama afichua siri. Gazeti hili. Tazame gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema uamuzi mgumu Premier League leo Jumatatu kama kawaida kuna West Ham Wolves saa 5 usiku, mchezo unaendelea kule katika uwanja wa London Stadium. Pia uamuzi mgumu katika upande wa klabu ya Young Africans ambapo wanazungumzia sasa kuhusiana na mchezo wa Yanga. Ramovic afumua kikosi mastaa 6 hatarini kuweza kuondoka. Mchezo unaofuata ni mchezo wa TP Mazembe pamoja na Young Africans ambapo mchezo huo utapigwa Jumamosi, ambao utashuhudia pia Yanga wakielekea huko nchini Kongo kuweza kucheza. Katika gazeti hili pia wameweza kueleza namna gani ambavyo Yanga walikuwa wanacheza hususan katika upande wa kutumia viungo, washambuliaji, beki wa kati, beki wa kushoto, kipa, jinsi alivyowatumia katika mchezo ule. Pia wanasema dakika 5 tu zaitibulia Simba kafu, dakika 5 tu. Ni kweli zilikuwa dakika 5 ambazo zilisababisha Simba waweze kupoteza. Ndani ya dakika 5 walifungwa goli 2. Arsenal ngoma nzito kule EPL ni hatari sana katika mchezo ambapo wamedraw. Tazama gazeti la Za Sport leo Jumatatu nasema Daktari Mwinyi asema tufanye mazoezi kuimarisha afya. Ramovic bado haijaisha. Siri Simba Yanga kimataifa yatajwa. Salah apewa miwili Anfield na ushindani ligi kuu wa mkosha Kasongo. Na Tosi ajivunia kiwango cha mchezaji Azam. Na gazeti nyingine, gazeti la Spoti za Spoti ukurasa wa nyuma inasema Messi atwaa tuzo MVP MLS. Kwisha Salah apewa miwili Anfield ndani ya Liverpool. Kwisha kazi ni hatari. Katika zile ukurasa wa mwisho wameweza kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na issue pamoja na kuhusiana na mkataba wa Mo Salah akiongeza mkataba katika kikosi cha Liverpool. Gazeti la Mwananchi kama kawaida tumeshapata wasaa kuweza kulitazama. Tazame gazeti la Habari Leo ambapo anasema Samia apangua mawaziri 7, mazishi ya mfamasia aliyeuawa yasubiri uchunguzi. Na Dr. Mwinyi asema fanyeni mazoezi mboreshe akili, Tanzania yaadhimisha uhuru wa uchumi imara. Mjane wa mtumishi TRA kununuliwa hati fungani ya milioni 200 na JK awashukuru Samia, Dr. Mwinyi mradi uliokwama miaka 20. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo michezo nasema Kabudi na waziri mpya michezo na Simba ya kwa kisiki Algeria. Ramovic alia na majeruhi. Zanzibar Leo nasema Dr. Samia apangua mawaziri, ateua mabalozi. Dr. Mwinyi serikali kuchukua hatua kupunguza mradi kwa ya kuambukiza maradhi ya kuambukiza. Azungumza akiwajuza watu waweze kufanya mazoezi ili kusudi kuweza kuepuka maradhi hayo. Gazeti la Zanzibar Leo michezo nasema Mwenge atekeleza dimbani leo vita ya kutoshuka daraja. Dr. Mwinyi asema kutofanya mazoezi kunarejesha nyuma juhudi za serikali. Kutofanya mazoezi kunarejesha nyuma juhudi za serikali. Kutofanya mazoezi kunarejesha nyuma juhudi za serikali. Gazeti hili pia nasema ushindani ligi kuu wa mkosha Kasongo. Majira linasema Rais Samia afoka tena kwa kalamu, apangua mawaziri. Samia afanye mageuzi ya kishindo elimu ya mawaziri. Gazeti la Majira nasema Rais Mwinyi asisitiza jamii kufanya mazoezi. Na gazeti la Uhuru nasema Wanasiasa wasomi wajivunia mafanikio. CCM Zanzibar aiva ACT Wazalendo. Gazeti la Uhuru Michezo nasema Ramovic asema tunarejea tukiwa imara zaidi, tukiwa vyema kabisa. Kumbuka mchezo unaofuata ni wa Kongo na dhidi ya Young Africans. Kumbuka Kongo pia na Al Hilal Omdurman. Kongo TP Mazembe wameweza kupoteza katika mchezo wao na dhidi ya Al Hilal ambao Al Hilal pia wamewafunga Young Africans. Basi yeye anasema wanarejea. Basi Saliba kusalia Arsenal Saliba. Na gazeti hili nasema Guardiola wapiga saluti nyota wake, wapigie saluti nyota wake. Taifa Tanzania nasema Samia hajapata kikosi cha kwanza, bado hajapata kikosi cha kwanza. Kampeni za utalii mwisho wa mwaka kwenda Ngorongoro kwa 85,000 tu. Gazeti la Taifa Tanzania michezo nasema Engineer Hersi Said achafukwa kipigo cha MC Alger FKF Kenya apata rais mpya Mwendwa auti. Raia Mwema leo nasema Dr. Samia afanye mabadiliko ya viongozi. Mchungaji aliyekataa kutibiwa hospitali afariki dunia. Dr. Mwinyi aikaribisha nchi za Ulaya kuwekeza Zanzibar. Na gazeti la Raia Mzalendo nasema mkakati mzito kuikabili TP Mazembe. Raia Mzalendo michezo, Simba kama Yanga yachapwa 2-1. Kilombero Festival sasa kufanyika kila mwaka. TPBL yaizawadia Simba na Yanga. Gazeti la Uelekeo nasema chuo kikuu ardhi kinachojieleza kutoa wanafunzi wabunifu na kupeleka ubunifu kupelekwa sokoni. Julius Nyerere na utamaduni wetu tangu uhuru. Samia alivyopata kuwaondoa Tanzania kwenye nishati chafu ya kupikia. Na gazeti la Uelekeo Sport nasema Yanga yawatuliza mashabiki kipigo cha Algeria, Simba yachapwa ugenini. Jamvi la Habari ni Dr. Samia hatabiriki, apangua mawaziri. Dr. Nchemba asema Watanzania mlaani vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Gazeti Tanzania Leo inasema Samia apangua kuteua mawaziri. Dimwa afichua siri ushindi CCM 99%. Gazeti la Spoti Tanzania inasema kwa Mbinde Simba yapotea ugenini. Ramovic ataja mambo tatu kichapo ugenini. Gazeti la Machinga inasema JKT yaleta mapinduzi ya maendeleo miaka 63 ya uhuru. Toto afya NHF kurejea kwa kishindo. Gazeti la Machinga Sports inasema nyota ya Vita da kumalizana na Yanga. JKT imeleta mapinduzi katika michezo. Gazeti la Mwanahabari linasema NHC kwenye uboreshaji makazi nchini. Gazeti la michezo Habari Leo nasema safari ya Yanga roho fainali iko kwa TP Mazembe. Simba yaacha alama tatu Algeria. Basi sina ziada kwa leo, magazeti ya leo, asante.